Njema sana ladies and gentlemen ndani ya Kismaty TV. Hii ni Jumatatu ambayo imetulia kabisa, au sio? Uko na mimi Erini TR H_sate pale Instagram. Upande wangu wa kushoto niko na mheshimiwa hapa hivi HB. Mambo vipi?
Yeah. Mambo safi kabisa, yametulia.
Mambo yametulia. Naona uko safi.
Niko njema, niko poa. Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana, hii ni kutoka kanisani na hii ni masuala ambayo tunapiga kuhusiana na ibada ya jana iliendaje. HB, jana tulienda kanisani.
Bwana, jana tulikuwa kanisani na jana nilikuwa katika eneo fulani hivi la Njiro, pale panaitwa Njiro kwa Musola.
Aha. Kwa Musola hapo ndo ambako kanisa
Ukifika pale Radio 5 pale, si Radio 5 ile, kuna roundabout ambayo unashuka kama una East Africa pale.
ndio. Okay. Ah, sawa sawa.
Unapanda kidogo tu pale kuna anaita kwa Msola pale.
Bila shaka ulienda Bethlehem.
Kanisa la Bethlehem. So ukifika pale unashuka, kuna kibao kinaitwa kibao cha kanisa. Sasa
Ibada ilikuwaje pale Bethlehem?
ibada ya Bwana jana ilikuwa njema, na kikubwa kilicholeta ripoti tofauti.
Yes. Tunataka utupe ripoti tofauti ya asubuhi ya leo sasa ili kusudi tujue kilichofanyika ilikuwa ni kipi?
Bwana Bethlehem bwana wameamua kufanya kitu kikubwa.
Kitu gani?
Wao wana maombi ya kufunga siku 100. Siku 100.
Siku ngapi?
Mpaka kwa hiyo ni maombi ambayo ni maombi mazuri. Lakini kikubwa ni pia nilikutana na mwinjilisti ambaye ni mchungaji pia wa kanisa lile, ambaye sasa yeye kitu kingine cha tofauti kati ya wachungaji ambao tayari wamesha kwenda kuhubiri, ni mwinjilisti wa kimataifa.
Sawa. Ndio.
Yeye amehubiri katika jimbo la Pakistan, nchi ya Pakistani kule Asia kule, na siku zote alikuwa kule katika majimbo yote.
Okay. Bwana Asia huko. Asia. Sawa.
Kuna wakati mwingine tutakuja kusikia hiyo story hiyo ya kufika kule Pakistani kutoka mwanzo mpaka alivyoanza hapa Tanzania na vikwazo ambavyo alivipata.
Okay.
Tutarudi tena, lakini leo jana zaidi ni maombi, ibada maalum ambayo ilifanyika pale na maombi ya siku 100 ambayo yanaendelea.
Okay.
Nadhani sasa wako katika siku ya 50 na kitu. Kwa hiyo takriban miezi ijayo watu watamaliza.
Okay. Naona ibada ilikuwa ni ya mvuto sana.
Mvuto kwa kweli, mambo ya sifa na
Hatukupata sakramenti ya meza Bwana.
Pentecost wale na ibada yao ni zile za uamsho, wanakuwa uamsho zile,
Ni kweli mambo ya kusifu. Sifa zilikuwaje? Watu walipata ule mwamko ambao inabidi upako.
walipata mwamko na uzuri.
Vipi wewe haukudondoka?
Mimi sidondokagi. Mimi niko vizuri.
Mambo ya kanisa bwana, unaweza ukadondoka chini.
Mimi sidondokagi, niko vizuri nikiwa pale nimejaa na mimi nimejaa. Kwa hiyo
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja aleta joko kipindi fulani tuko kanisani, akasema brother, mimi kuna siku inabidi nijidai nidondoke. Sasa siku ambako hakuwa na plani ya kujidai anadondoka, alidondoka. Akaniambia brother, nilienda chini sikujua ilikuwaje.
Kwa hiyo alitaka kuact, kumbe na yeye akakutana na
Kumbe ana matatizo, akapata upako akadondoka chini.
sawa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, ngoja tuangalie kanisani jana ilikuwaje. Si ndio HB, kwani kuna la kuongeza? Hebu tuangalie sasa ilikuwaje kanisani.
Mimi nadhani hatuna cha kuongeza. Kikubwa ni kwamba kipindi cha kutoka ibadani wiki hii kizuri na watu wengine, makanisa mengine, tuna makanisa na misikiti na nini.
Kilikuwa kizuri.
Wa Arusha tutawafikia.
Ijumaa tunaenda msikitini. Ya, na nadhani tutafanya juhudi ili kusudi tuwe na share atuelezee zaidi na kuaje, si ndio?
Ongea na mambo ya kule, kwa sababu tunajua kwa kawaida waumini mbalimbali wanakuwa na siku maalumu
Ya watu ya wako siku maalum. Wenzetu Waislamu wanasali Ijumaa na sisi wa Kristo tunasali ile Jumapili.
ya kumuomba Jumapili.
Okay, hebu tuangalie sasa pale Bethlehem ilikuwa kuaje, ladies and gentlemen.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia mtandao, kama ni wa YouTube, kama ni Facebook, na unayenitazama, mimi ninayeongea nawe naitwa mtumishi wa Mungu Dr. Jonas Michael. Mimi ni mchungaji lakini pia ni mwinjilisti ambaye nimekuwa nikitumika nikihubiri mikutano pamoja na makongamano katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, bara la Afrika na nje ya bara la Afrika kama Ulaya, Asia na Amerika. Lakini mimi natumika na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kanisa letu liko Njiro kwa Msola katika jiji la Arusha. Na mahali hapa ni mahali panapofuka nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Unaweza kutufuatilia kwenye mtandao ukaona matukio jinsi Mungu anavyojidhihirisha wazi wazi, jinsi Mungu anavyojidhihirisha kwa namna ya kipekee katika vipindi vyote vinavyofanyika mahali hapa, vipindi vya sifa, vipindi vya neno. Neno tunalolihubiri ni lile ambalo Mtume Paulo anasema injili ile tuliyowahubiri haikuwa katika hekima na maarifa na ushawishi wa kibinadamu, bali kwa dalili na nguvu za Roho Mtakatifu.
Mahali hapa tunamuona Mungu uso kwa uso, ana kwa ana. Na kwa kipindi hiki tupo kwenye kambi ya safari ya maombi ya siku 100. Haya ni maombi ya kufunga na kuomba, na maombi haya tumeanza toka tarehe 21 mwezi wa 6 na leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 8. Tuko siku ya 55. Ndani ya maombi haya Mungu amezungumza na sisi mambo mengi sana, na tunakutana kanisani kila siku kuanzia saa 11 hadi saa 2 usiku. Kwa hiyo ni muda wa masaa 3. Watu wote tunakutana kanisani, tunaomba na kumwidia Mungu kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa la Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Na kipindi hiki tulicho nacho ni kipindi ambacho kuna hofu na mashaka na tetesi nyingi huko nje kwa ajili ya magonjwa ambayo yanatembea kama sasa hivi ugonjwa wa corona. Lakini sisi Mungu kwetu ni nguvu, ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo tunamwangalia Kristo. Yeye alisema niangalieni mimi mkaokolewe enyi ncha zote za dunia. Lakini anasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, wale waliotazama nyoka wa shaba walipokea uzima. Sasa na sisi tuko katika maombi. Safari hii ni marathon, tunamtafuta Bwana kama anavyosema katika Mithali, na wapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tuna ibada maalum ambazo tumekuwa tukizifanya kila siku ya Jumapili. Watu wengi wamekuwa wakifunguliwa kwenye hizo ibada, watu wengi wamekuwa wakiponywa. Wako watu ambao walikuwa hawana watoto, sasa hivi wengi wametoa shuhuda, Mungu amewatokea. Wako watu walikuwa hawajaolewa, sasa hivi Mungu amewatokea. Wako watu walikuwa hawana kazi, sasa hivi Mungu amewapa kazi. Wengine walikuwa na magonjwa ambayo yameshindikana hospitalini, sasa hivi wamepona. Wako watu walikuwa na leukemia ambayo ni kansa ya damu. Lakini kwenye hizi ibada maalum, ibada ambazo Mungu anapitisha nguvu yake kwa ajili ya kuwagusa watu wake. Wako watu wamepona kansa hapa na wako tunaabudu pamoja nao. Wako watu walihitaji mipenyo ya kifedha, Mungu amefungulia. Wengine wanajenga magorofa, wengine Mungu amewapa mitaji, wengine Mungu amewaponya mateso mbalimbali ambao walikuwa nayo. Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu mtazamaji, kama utafanikiwa kupata kibali cha kuwa jijini Arusha au uko Arusha, hebu panga siku moja ya Jumapili uje tuabudu pamoja nasi. Nataka nikwambie, nikuhakikishie zaidi ya 100% utakutana na Mungu live, Mungu moja kwa moja, ana kwa ana katika maisha yako. Mungu akubariki sana, nikutakie baraka za Mungu wakati huu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ndugu mtazamaji anayenitazama hapa. Mungu, ninaomba ukapate kuhusika na maisha yake. We Bwana umesema ya kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Husika na maisha ya mama huyu, maisha ya baba huyu, kijana huyu, binti huyu, ukaachilie neema yako kubwa, ukafanye mambo ambayo jicho halijaona wala sikio halijasikia katika maisha yake. Walio mgonjwa ukamponye, anayetafuta kazi akapotee kazi, anayetafuta mpenyo ya kiroho akapokee mpenyo wa kiroho, anayetafuta kukuona wewe katika maisha yake na huduma yake akakuone kwa dhahiri. Sante, maana Mungu utamjaza zaidi na nilivyoomba, maana neno lako linasema basi na atukuzwe Mungu aweze kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote ombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sante, maana Mungu utafanya zaidi katika maisha yake, katika jina la Yesu, amen.